Yes. Marafiki, sisi sasa penye nimefika, nimeona ni vyema mlikuwa mnataka kitu kidogo, si ndio?
Ndio. Ndio.
So nimetumana kitu kidogo, nataka niwapee hapa, na sasa mtazipokea tu hapa hapa, hata kama ni chafu, lakini najua chakula haitaingia nini.
Eh. Eh. Eh.
Nimekuja na director, utakaa tu hapo kwanza ni wao nini.
Ah.
Yes, mzee Ndirangu na mzee Joseph Mwangi.
Ndio.
Joseph Mwangi, nimeona ni vyema kwa maana kulingana na kazi ambayo mnafanya, najua mnapitia kwa hizi takataka, uchafu huku na pale.
Eh. Eh.
Kwa ile yenye nilikuwa nayo kwa mfuko yangu, nimeona niwachukulie sabuni, hata kama ni kidogo, naomba mtachukua tu hivyo.
Ndio. Eh. Kuwa tu hiyo.
Yes. Mnasema aje?
Ah, asante.
Asante, si ndio?
Eh.
Usinipigie asante, lakini tuseme Mungu ni Mungu ni
Mungu ni mwema, mwema siku zote.
siku zote Mungu ni mwema, and hivyo ndio alivyo Mungu wetu.
Eh. Eh.
Nilikuwa mnasema mtu leo ninataka hata kama ni siku ya leo watu waende wakunywe sukari, si ndio?
Eh. Ndio.
Hata kama najua sitaki kusema, wacha Mungu tuseme kuwa Mungu ni mwema, si ndio?
Mungu ni mwema. Eh.
Hapo sasa tutakunywa sukari.
Sukari.
Msee nini, hata we nimekuchukulia yako hiyo, muende mkunywe sukari. Hata kama ukitoka utengeneze ka strong tea yako nini yako.
Eh.
Yes, muongee kwa sauti watu wasikie.
Ndio.
Kuna watu pale inafaa sasa mkuwe na hiyo raha, mkiwa sasa mko na hiyo raha, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Aya, ya pili ama ya tatu, nimeona niwachukulie unga, kila mmoja aweze kupata unga yake.
Ndio. Eh.
Yes.
Ndio.
Huyo mzee sasa amepata unga
Sukari na sabuni.
na sukari na sabuni, si tuseme asante?
Asante.
Hiyo ni Sasa kuishi kwako ni neema na kuishi kwako ni ushuhuda.
Hiyo ni Mungu. Eh.
Nataka siku ya leo ukitoka uende ambie mtu pahali, umwambie kuwa umeona mkono wa nani?
Eh. Wa Mungu.
Umeona mkono wa nani?
Wa Mungu.
Si mimi Mark. Hata ukikutana na mimi sema kuwa Mungu ndiye ametenda.
Hapana. Eh.
Mimi kitu yenye nataka unifanyie, uniombee peke yake.
Eh.
Omba Mungu aweze kunibariki.
Eh. Bariki.
Na pale kuna mafans wenye watakuwa wanakuwatch, wanakuangalia pahali popote wako, jaribu kusema hata hao wabarikiwe, kwa maana kuna yule ambaye alituma kitu kidogo, alituma pesa kidogo na mimi nikaongeza yangu kidogo, tukasema kuwa wacha tusaidie watu waone mkono wa Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Sasa kwa we mzee, sijakusahau, nataka hata wewe upokee zako hapa, kwa maana tunasema wacha tuone mkono wa Bwana. Hivi ndio Mungu hutembelea watu. Msifikiria wanatembea aje. Mungu hutembelea watu hivi, na hivyo ndio Mungu hutembelea watu.
Eh.
Na pahali popote ambapo kuna mtu ambaye anatutazama, ukiwa umeguzwa na jinsi ambavyo hao wazee wanatembea wakiwa wanatafuta mulo wa kila siku, basi hata we utanipigia simu unielezea ama uniambie ni jinsi gani tunaweza kuwafikia. Kwa sasa mimi nilikuwa na yangu kidogo na yenye nilikuwa nayo kidogo ndio nimeweza kuwapa leo waweze kutabasamu wakati wowote pahali popote wanaenda kutembea. Na simuseme ni asante.
Asante.
Asante Bwana. Si sasa tuimbe kuwa mubarikiwe, mubarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana, si ndio?
Asante Bwana.
So nitachukua ili nafasi ili niwapee sasa, kila mmoja ataweza kuongea, aseme kile ambacho anaweza sema, yenye anaweza tukuza nayo Bwana.
Eh. Eh.
Yes, tutaanza na wewe mzee Ndirangu.
Eh.
Na sasa utaongea kwa sauti, kwa maana naona sasa hata kama uende ukauza hii shilingi, ulisema hii unaweza uza pesa ngapi leo?
Eh. Hii ni kama shilingi 70.
Hii ingekuwa 70. Sasa 70 hii leo ukienda uuze hii, hiyo 70 uende uweke kama akiba.
Kama hii. Eh. Eh. Iba.
Kwa maana sasa already leo unaenda uko na ugali yenye unaweza kula siku mbili, si ndio?
Eh.
Yes, tunasema Mungu ni mwema.
Mwema.
Sasa utaongea. Cameraman utakaa karibu na yeye kabisa ili aweze kuongea na hao mafans. Yes. Ongea.
Sasa nimeshukuru sana juu ya kutupea hii unga, sabuni na sukari.
Yes. Yes. Yes.
Tuseme asante kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Yes. So hiyo ndio chenye unaweza sema. We mtu wa miogo, tunataka sasa usava hawa tukule na hao, hata kama ni pahali pachafu, lakini tutakula juu germs are not aware. Kuja tu hapa utupee chakula. Haya, hiyo ndio peke yake uko nayo. Ulisema kuwa ukipata njia ya kufungwa unaweza funguliwa biashara na uweze kufanya biashara. Yes, tutaona na kama Mungu nitasikia venye watu watasema, kama fans watataka kuwa maybe ni waweze kuwatembelea kwa kila mmoja wenu penye anakaa. Cameraman, umejua ule anaongea kwa nini? Mimi naongea kwa sauti. Niweze kuwatembelea, nione penye unakaa na niweze kujua kuwa ni kama kuna kitu ambacho tunaweza kufanyia, tutaweza kufanya. Lakini usipotuona pia utasema tu basi, hivi ndio Mungu alipanga kuwa mfaidike kwa siku ya leo, si ndio?
Sawa.
Yes, hakuna guarantee kuwa tutakuja, lakini kwa yule ambaye ataguzwa, mzee hapa amesema kuwa amefanya hii kazi, amekuwa huku kwa uko na miaka 78. Kwa kumbuka kuwa fans, we have this mzee mwenye ako na miaka 78 na unaona kazi yenye anafanya. Anaweza kuwa kitu kama, angalia, ako katika age ya mamako, ako katika age ya mzazi wako ama baba, ama ako katika age ya babu yako. Anaweza kuwa babu yako. Sasa ikiwa utakuwa umeguzwa na jinsi ambavyo na hii maisha ambayo anapitia, unaenda kucomment in the comment section, just comment down there useme kuwa Mark, kuna kitu tunaweza fanyia huyo mzee na itakuwa sawa. Mzee, nataka sasa ujiongelelee kwa kamera. Yes, ongea.
Mimi naitwa Mwangi Kamau, mkaaji wa Kiganjo, na mimi ni fundi wa kujenga, lakini hii kazi ilipotea kwa hiyo shida iko za pesa.
Yes.
Sasa mimi narotaota hizi vitu ndio nipate chakula ya kila siku, na nikakutana na mwana
Yes. Mark, mi naitwa Mark, DCI Mark. Yes.
mhubiri na nilifurahi sana.
Lakini mi si mhubiri.
Wewe
Mi si mhubiri, mimi tu ni ile nimepitia mengi, ndio maana nimeamua kufanya kitu kama hii.
lakini wewe Mungu akusaidie.
Amen. Lakini waambie hao wasaidie pia, kuna fans wenye watakuwa wana watch. Waambie kuwa hata hao Mungu awasaidie, si ndio?
Mungu awasaidie.
Yes, endelea.
Ndio.
Tulikutana tu hivi, sijakuona tena mahali. Na mimi mtu wa Kiganjo mwaka mingi, siwezi kukutana na wewe.
Miaka mingi hujawahi kutana na mimi? Sure.
Wewe umewahi kuniona?
Sijawahi onana na wewe. Sawa. Aya, utaanza kupea huyo mzee hapo.
Na hapa ni nyumbani.
Sijui kama atapata kitu ama utatuwekea kwa nini pale tukitoka hapa tuweze kukula. Yes, tutakula tu pamoja na hao. Yes. Aha. So ulikuwa unaendelea? Endelea.
Sasa nilifurahi sana kukutana na wewe. Kwa njia tu hivi. Sijawahi kukutana na mtu mwingine namna hiyo.
Na si watu ni wengi mzee, watu ni wengi, lakini roho ya watu ndio tofauti.
Ni tofauti.
Ndio tofauti.
Ni tofauti.
Unaona, roho ya watu ndio tofauti sana.
Tofauti.
Yeah. So hata kama hatuwezi sema chochote, tunasema kuwa ni Mungu ndiye ametenda, si mimi.
Ni Mungu.
Ni Mungu ndiye ametenda. Hata mimi sikujua siku ya leo tunaweza kutana na nyinyi, na sikujua siku ya leo tunaweza kuwa na furaha kama hii yenye niko nayo na nyinyi leo.
Tutakutana, si ndio?
Na mimi nasema kuwa pahali popote ambapo mnaenda, jaribu kuonyesha watu kuwa Mungu yuko. Hiyo ndio maana.
Mungu yupo.
Yeah, tusikue pia tumewapea hivi then muende wengine wanaendanga, unapata anaenda anauza.
Ni kweli.
Ingia nayo kwa nyumba leo watu waende wafurahie.
Hii ndio inafanya tuhangaike.
Unaona? Hii ndio inafanya, si ndio?
Ile unaona tuhangaike namna hii ni hii.
Ni hii.
Sio utajiri.
Si utajiri ya tumbo.
Hii ya tumbo.
Tumbo ni gala.
Ai.
Haijai. Sasa kama by the way mzee, nikikuuliza wewe za miaka yako hiyo 78 years, wewe umekaa 60, 65 years.
5.
Unafikiria umekula gala ngapi?
Mingi.
Umekula gala mingi sana, si ndio? Sasa ingekuwa inajaa ingesaja. Sasa tunasema kuwa ndio maana nasema mi mara mingi nataka hii ndio ni ile tu ndio mwanzo ambayo najua kuwa hii ni basic katika maisha.
Si ndio?
Kwa maana kuna mtu mwenye anaweza kaa bila chakula. Najua kuwa nikikupea chakula ya leo bado utafurahia, lakini msingi ni tufate njia yenye kesho sikupate ukiwa unafanya hii.
Si ndio.
Unaona? Kesho nataka tukikutana na wewe Mungu akiwa amesaa kuonekania na umepata kitu hata kama ni kakibanda. Si unaona, si hata wenye wanakaa kwenye kibanda hapa ati unafikiria ni watu ambao ni ile tu at least wamekati katika shade, unaona wako katika kivuli, unaona. Lakini hata mimi nataka kuwa next time tukikutana na nyinyi nitawapata mkiwa kwenye kivuli na Mungu atatenda.
Asante, asante.
Sitaki na siwezi sema kuwa naweza promise much, but najua kuwa Mungu atatenda. Na hiyo mashini yako yenye umesema, najua kuwa Mungu akitenda, hata mimi nikiipata mtutastukia nikikuletea. Tukitoka hapa nitachukua namba zenu, yule ambaye ataweza kunireach unipigie pali popote. Tutaweka ni pesa ngapi ngapi baba? 20 20 for real? Eh? 10 10 ama 20? 80 bob. Haina shida. Sasa tumeelewana. Wacha tuseme kuwa Mungu ni mema, tumetenda, ametutendea. Hata mimi katika hii kiganjo si ati ni aje, mimi hata mimi. Mama, unaweza sema ushuhuda yangu? Unaweza sema? Si ukuje useme hapa kwa maana kuja sitaki uonekane, utasimama tu hapa. Usionekane, sauti yako ndio itoke. Ama
Nimekuona mahali kwingi sana kusaidia watu.
sawa. Na hata umeniona nikiuza ngwashe, si ndio umeniona? Nikiwa na wheelbarrow. Sasa siku ya leo hayo yote imefanya tunatenda. Tunasema kuwa Mungu wache aonekane kwa maisha yetu na tuweze kujua kuwa Mungu yuko. Katika ile nini wowote yenye tuko, Mungu ako na anaweza kutubadilisha maisha. Na vile alibadilisha Ana, tunataka siku ya leo mumeona mkono wake na huo mkono izidi kuonekana. Tunaelewa? Sawa. Ni hapo director, tumefika dakika ngapi? Yes. Oh.
Na mnauza mpaka kwetu huko juu.
Mimi nilikuwa that is kitu kama miaka mingapi? 2 to 3. Sawa, wakati shida ni simu ndio iko na pesa. Simu ndio iko na pesa. Ningesa kurelease kitambo sana. Ya, sasa kitu yenye iko ni wacheni tushukuru Mungu. Mnaweza weka chini ukiwa msinini sana. Yes, ama tutaweka hapa. Tutaweka hapa. Hii ni baraka yenye Mungu alikuwa ametuwekea siku ya leo, na najua wengi wenu hamkukuwa mnatarajia kitu kama hii kufanyika, si ndio?
Hii ni Mungu.
Hii ni Mungu.
Ni Mungu.
Na wacha tuseme, wacha we ukienda siku ya Jumapili, ukienda kwa kanisa, kumbuka kuombea Mark Charity Show. Yule ambaye anaweza search hapo ni Mark Charity Show. Mark Charity Show tunatembea tukisaidia watu aina tofauti tofauti, na Mungu najua kuwa atazidi kututendea, si ndio? Wacheni tuombe Mungu akiwa bado ametupa uhai na tuweze kubadilisha maisha ya wengi, kwa maana tunakaa katika nyakati za mwisho yenye vitu yenye inafanyika kwa maisha ni zile za ajabu sana. Mzee, wewe unaweza sema wakati wenu wa kitambo na wakati huu, unaona kuna utofauti sana, eh?
Iko na tofauti kubwa, iko tofauti kubwa.
Imepita zamani.
Yes.
Kubaya.
So nataka tu ni kama kawaida yangu naimbanga wimbo moja. Umelemewa na mawazo, wafikiria kujinyonga, muite Yesu anaweza, atasikia ombi lako. Umesikia hiyo wimbo? Yes.
Nipe huyu jamaa aende.
Haina shida, mpe aende.
Na nipe yangu ya mbao.
Sawa, haina shida kupee.
Nende ya ngozi ya
Sawa. Sa katika ile rakati ama nyakati yoyote ama hali yoyote ambayo unapitia, najua kwa saa zingine maybe uliamka asubuhi ukiwa na mawazo mingi sana, ulikuwa unafikiria utaanza aje, maybe ulikuwa saa hii ukienda kwa nyumba unaona kama maisha imebadilika kabisa na imekuwa ngumu kwako, unaenda unakota upati venye ulikuwa unafikiria. Sawa sawa, na sinaona moja tu ndio umeweka nini gambi? Oh, sawa sawa, haina shida. Sawa sawa. So mimi kitu yenye nawasihi ni kuwa tuzidi kuomba Mungu. Kwa nyumba yako kuwa na Mungu wako.
Before ulale, omba Mungu. Ukiamka asubuhi, omba Mungu wako na Mungu atazidi kukutendea. Mungu anatenda ile yenye binadamu hawezi tenda. Unanielewa? Ya mambo yabadilika na Mungu hutenda vitu ambavyo sisi kama binadamu hatuwezi jua. Tunaelewana? Na akipanga hakuna binadamu mwenye anaweza pangua. Tunaelewana? Akipanga kama alisema kuwa mzee atakuja kuwa welder, itapatikana, hawezi kosa kupatikana, na utatoka kwenye hii takataka kwa neema ya Mungu, na ile yote imani yako itafanya siku moja ukuje kutafuta Mark ama uende madhabahuni ukiwa unasema, Mungu saidia yule ambaye nilikutana na yeye siku ile, na hata mafan zako wake wazidi kuona uwepo na uwezo wake. Mimi naitwa DCI Mark kama kawaida, na kwa ukienda kwa nyumba yako kama rafiki yako, enda hapo ukiwa uko na simu, mwambie kuwa nataka tu nifanyie tu jambo moja. Enda hapa ndani, tafuta mtu mwenye anaitwa Mark Charity Show hapo, a subscribe, a like na a view. Tunaelewana? Na bado tutaenda mbali. Naomba kuwa tukikutana wakati ingine tupatane kama sasa, tutakaa kwenye kivuli na tutapatana mahali kama huu. Na wacha tuseme Mungu ni asante. Our God, God of mercy, we thank you because you've given us another time. This is a chance and we are always the winners. Father, met your souls here. Father, you know how much they are struggling. Lord Father, I ask you, Lord, oh Father, may you deliver them from all this. And above all, Lord Father, may they know you much more than they know you. They have known you, O Lord Father. They are aged people who are even suffering in each and everything that they do. But Lord, I ask you that one day, one time, let them be do a testimony that nobody has never done in this life. Thank you, Lord, because you've done to me and you've done to them. For I pray, believing in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Si ndio? Wacha tuseme ni asante. Na tupatane tena siku nyingine. Na tukikutana nitawatafuta. Tumetengeneza familia. Tutakuta.
Nakutana.
Wacha kwanza. Wacha kwanza. Sasa ni hivyo. Sawa.